Hafai. Kocha anafaa na hao hao ambao wanasema kocha hafai ndio watakuwa wa kwanza kumsifia. Okay, tokea ligi imeanza timu gani imeshinda goli tatu? Tokea ligi imeanza timu gani imeshinda goli tatu?
Ni Yanga Afrika.
Tumeshinda leo. Tumepata clean sheet. Max amefunga goli zuri kweli kweli. Sasa ni uwe mchambuzi, kwa nini achambui Pamba wakikosa magoli mechi ya kwanza? Kwa nini hajawachambua KMC akina Alidi Chukuchuku na kusema kwamba KMC wanacheza vibaya? Hawa wanakaa kwa sababu Yanga ndio inawapa mileage kwenye redio zao, wanaanza kuponda. Hakuna mtu yote ambaye atanichambulia kwa nini kocha wa Yanga hafai.
Yanga Afrika wanasema ndio kipimo, lakini timu inavyocheza haishawishi. Ni pu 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 pu.
Tumeshinda tatu away klabu bingwa.
Watu wanaona pu pu.
Sikiliza, tumeshinda tatu away klabu bingwa. Yanga tujaye kushinda tatu away kimataifa. Wamekuja na propaganda, Yanga imeshinda lakini kocha hayupo. Leo tumeshinda tatu, kipindi cha kwanza tumeongoza goli moja pale, tumeenda mapumziko, kila mtu anaandika anavyoandika. Kuna mchambuzi mmoja sitaki kumtaja jina, ameenda mbali zaidi anakuambia Yanga ilivyocheza hichi kipindi cha kwanza mpaka nimemisi Kangalombo. Wewe unaona mchambuzi ana akili kweli wewe? Wachambuzi wamekaa waandike hata kama kocha angeongoza tatu kipindi cha kwanza, wangekwambia yule Boheli timu inaongoza tatu, mshambuliaji hajapata goli hata moja. Whatever itavyokuwa wao wataongea. Wachambuzi ni wafamaji, hawaishi kutapata. Kama walimkataa Fiston Mayele na leo wanamwandika kwa makala 20, hawatubabaishi. Kocha tunaye na tunatamba naye.
Hapo hapo wanasema yule Musa Bala Conte pale mmepigwa vibaya mno.
Hey. Sasa wewe mchezaji mechi ya sijui ya tano sijui ya sita.
Mchezaji mzuri wanasema inaonekana hata kwenye touch moja tu, lakini touch yake ya kwanza kapoteza, ya pili kapoteza. Mchezaji gani wewe? Wanauliza huko.
Hao ni yani hao ndio wao wanakuambia wafamaji hawaishi kutapatapa.
Mmepigwa mjapigwa?
Mchezaji tunaye na tunatamba naye. Yaani hawa ni upepo wa Azizi Andambwile. Unajua Azizi Andambwile mchezaji mkubwa. Anafunga huyu, sio yule wa kwao uelewi. Yaani Azizi Andambwile ni X factor. Musa Balakonte ni X factor. Hajapata tu hilo gari. Hata Stephane Aziz Ki alivyoanza ligi hii, hakuanza kwa magical things. Alikuja akastruggle, watu wakasema bora Fei aendelee kucheza, lakini Azizi alipokuja kuupata moto wake, kila mtu alikubali Azizi ni bora kuliko Faisal. Sasa wewe unamkatia vipi tamaa Musa Balakonte mapema hii? Musa Balakonte ni mchezaji na ataendelea kucheza. Mimi kila siku nilikuwa nawaambia Lassine Kouma ni mchezaji bora, lakini leo mmeona ameanza, amefunga pasi, alikuwa anachezesha timu katikati. Kwa hiyo hii kelele, hii vuguvugu, sijui mchezaji wamepigwa, ulikuwepo, ulibisha mligwe.
Lakini Kevo, lakini inavyoonekana bado ni kama Young Africans wachezaji tegemezi ni wale wale ambao walikuwepo zamani, kwa sababu kipindi cha kwanza walianza wengi wapya, hakuwa na delivery nzuri.
Ehe,
Kipindi cha pili wameingia wengi ambao ndo walikuwepo zamani, Kevo ndo mmefanya vizuri
sasa wewe umekuja na expectations. Aliyowaambia wachezaji wote Yanga tuliowasajili lazima wacheze ni nani? Engineer anavyomtambulisha Musa Balakonte alisema lazima acheze first 11.
na mlitamba naye sana huyo Kevo.
Tulivyomtangaza Celestine kwa tulisema lazima acheze first 11. Sisi tulisema tumeilinda timu yetu ya last season ambayo imetupa makombe na tunaiongezea nyama. Sasa wewe unavyoforce Balakonte acheze au kuwepo wakati wanasainishana mikataba. Sisi tumekubali na timu tumeifurahia, maisha mengine yanaendelea. Tumeshashinda tatu, pira ovyo utakuja kuliona kesho. Pira ovyo utaliona. Kama unadhani Yanga tumecheza vibaya. Kama unadhani Mohamed nini wewe Balakonte tumepigwa. Kama unadhani Mohamed Doumbia ni wa kawaida. Kama unadhani zile movement za Pacome Zouzoua zinafanywa na kila mchezaji, njoo kesho kwenye mechi.
Lakini timu
Njoo kesho kwenye mechi. Yaani wote mnaosema sasa hizi Yanga tumecheza vibaya, kesho njoeni baada ya mechi afu tu discuss wa jana na wa leo na wa kesho nani alikuwa amecheza vibaya.
Lakini timu isipocheza vizuri watu tunazungumza, tunaona.
Wewe timu isicheze vizuri ipate magoli matatu, itaje dunia hii timu ambayo imecheza vibaya. Wewe Barcelona mwenyewe ana control mpira dakika 90, lakini akifungwa goli moja la kuotewa, goal position utaikuta. Yanga tumezidiwa position na Pamba. Sasa tumecheza vibaya vipi wakati Pamba tumemzidi kumiliki mpira?
Lakini Kevo na nukuu, msemaji wenu tumetoka kuzungumza naye amekiri kwamba Pamba alikuwa vizuri kipindi cha kwanza. Kwa nini wewe unakataa, hutaki kukubali na ukweli?
Sijasema Pamba hawakuwa vizuri. Pamba walikuwa vizuri na sisi tumecheza kwa ubora wetu kwa kiwango chake. Kwa mfano Pamba kuna mchezaji pale anaitwa Kevin Nation. Amekidimua leo, amecheza vizuri.
Lakini unakiri kwamba kweli kipindi cha kwanza mlikuwa mmeteleza.
Hatujateleza kwa sababu hicho kipindi cha kwanza tumeondoka uwanjani tunaongoza. Yaani kwenye mechi ikiwa inaendelea kipindi cha kwanza, sisi tuna goli la Lassine Kouma. Unasemaje tumecheza vibaya? Sisi tumeshinda na tumestahili kushinda, goli tatu, alama tatu, tunaenda kujiandaa kwenye mchezo wa kimataifa. Wewe ukichonga, endelea kuchonga. Sisi ndo tunaondoka hivi.
Kevo, mlimpamba sana Dudu Washawasha Celestine Ecua, lakini inavyoonekana mwenyewe wengine wanasema ni Kisinda aliyechangamka.
Hajafunga kwenye wiki ya Mwananchi.
Tunazungumzia kwenye mechi za ushindani kubwa kama hizi za ligi.
Ni mechi ya ngapi ya Yanga ya ushindani?
Ni ya pili, ni mechi ya tatu.
Msiongee tu kwa sababu mmetumwa na nyewe na waandishi kuja kuongea.
Ni mechi ya tatu Kevo.
Atafunga kwa sababu bado kwenye ligi bado kuna mechi. Fiston Kalala Mayele alishaanza msimu mechi sita mfululizo hajafunga, lakini alikuwa anashindana kwenye mbio za kiatu. Sasa unamkatia vipi tamaa mchezaji kwenye mechi ya kwanza?
Andy Boyeli leo amecheza vizuri ila hajafunga. Kwa hiyo utasema tumepigwa. Usitake kuingia kwenye hizi propaganda za wachambuzi na waandishi wa ovyo ovyo wanaotaka kuididimiza Yanga. Bwana, Yanga timu tunayo, tunaenda kujiandaa kwenye mchezo wa kimataifa Jumamosi. Hayo yanayoendelea kuongelewa yataendelea kujadiliwa. Msimu jana wakati ligi inaanza kule Kaitaba, watu wanasema Yanga hii haitoboi. Na man of the match alikuwa Nasoro Kapama, Shujaa alikuwa Djigui Diarra. Kwa hiyo acha waendelee kuongea.
Lakini nimepitia comment kwenye page yenu. Nimeona wengi mashabiki wengi bado wanamsema vibaya kocha wenu. Na ukiangalia Young Africans sio nyewe peke yenu, hata mashabiki ambao wako mikoani wakizungumza ya kwao wapo sahihi kuzungumzia kutokana na kiwango cha kocha ambaye mko naye sasa hivi.
Wameingia kwenye mtego wa wachambuzi. Kocha ameshakupa ngao ya jamii mbele ya kocha mzoefu ambaye tayari ameizoea ligi, Fadlu Davids. Unasema vipi kocha ni mbaya? Kocha ameshinda wiki ya Mwananchi hapa tumeona. Kocha ameshinda Rwanda. Kocha ameshinda leo. Yaani hata kama leo utamfire out kocha Romain Folz, utamwambia na kufukuza ofisini kwa sababu gani? Timu imepata matokeo so far. Kwa hiyo sioni bado point ya kumnanga kocha. Hao mashabiki ambao wanaendelea kumnanga wameingia tayari kwenye mtego wa wachambuzi.
Kwa hiyo Kevo sasa hivi nyewe ili mradi mpate matokeo. Pira lolote linalochezwa pira gimbi ni fresh tu.
Aim ya kwanza ya timu ya mpira wa miguu especially hizi kubwa za Kariakoo ni ushindi. Kuna nyakati Simba walikuwa wanashinda wanacheza vibaya au kusikia pressure kubwa. Sasa Yanga tuanze kucheza vizuri, tukose matokeo, utawajua sasa Watanzania ni kina nani. Mimi am happy na timu inavyocheza. Dumbi anacheza vizuri, Lasina anacheza vizuri, Balakonte anacheza vizuri. Kwa hiyo si wazi kwa chochote hayo maneno ambayo wachambuzi wanaingiza watu mtegoni, sitayaingia hata kidogo. Kama unadhani Yanga tumecheza vibaya, karibu kesho hapa kwa Mkapa, alafu utareti ya leo na ya kesho nini kitakuwepo. Kuna timu imekopa kuanzia beki, imemkopa kiungo, imemkopa mshambuliaji na kocha pia amekopwa. Tutakutana kesho afu tutaelezana. Mlisema Yanga imecheza vibaya, leo kuna nini?
Shukrani sana.